No one is born to be really a very bad person.
Hakuna mtu anayezaliwa ili awe mtu mbaya kabisa.
It depends on where you grow
Inategemeana jinsi unavyokuwa
and how you've been raised.
na jinsi ulivyolelewa.
Today I'm seeing there is so much technology going around.
Sasa hivi tunaona kuna teknolojia inayoendelea.
There's so many programs they are putting on the TVs.
Kuna program nyingi ambazo wanaziweka kwenye TV,
And what our parents and our mothers are doing, they are giving the children the remotes, to watch.
na ambacho wazazi wetu wanakifanya, wanawapatia watoto remote waanze kuzitumia na kuangalia TV.
They are giving them a remote to watch TV.
Wanawapatia remote ili waweze kuangalia TV.
Now, is TV bad?
Sasa tuseme TV ni mbaya?
TV is not bad.
TV sio mbaya.
The things they are putting on the television.
Mambo yanayowekwa kwenye TV,
Now, remember, a child is trained, is being trained in that way.
mtoto anaenda kuwa au anaenda kuzoea yale mambo ambayo anayaona pale.
Whatever he's learning, it's getting into his mind.
Chochote anachokiona kinaingia kwenye akili yake tayari.
Whatever he's trying to see, those cartoons that jump, jump, he's putting on his mind.
Tule tukatuni tuote anatotuona tuote anakuwa anatumemorize, anatuweka kwenye mafikiri yake.
Everything they are seeing, they are putting in their mind.
Mambo yote anayoongea anayaweka kwenye mafikiri yake.
And I have realized that the children who are coming in this country because of all this technology,
Na nimeweza kugundua kuwa watoto wengi wanaokuja katika hii nchi kutokana na hii teknolojia wako faster sana, yani wanashika mambo kwa uharaka,
they are very sharp. But what they are learning,
na yale wanayosoma
it's not helpful for them.
hayawafai kabisa.
Now listen to this.
Sasa sikilizeni hii.
A child is sitting there learning all this.
Mtoto anakaa pale, anakuwa anachukua yale yote,
And what is going to happen is the child is growing without direction.
na ambacho kitatokea baada ya hapo, mtoto anakuwa bila mwelekeo.
You tell the child what to do, he doesn't want to listen no more.
Unamwambia mtoto afanye kitu fulani, hataki kufanya, anakuwa hatii.
Disobedience.
Yes.
So he's starting from bottom up.
Anaanza hiyo hali kutoka akiwa bado mdogo,
And when he grows up, he might not change because he has trained his mind to be that way.
na kipindi anakuwa hawezi akabadilika, kwa vile aliweza kuzoeza mafikiri yake kukua vile alivyokuwa.
Praise the Lord. Praise the Lord. And today we have even grown-up people, they are sitting down.
Na leo tuna hata watu wazima ambao wanakaa chini
Television has become their number one priority.
kuangalia TV inakuwa kitu chao cha kwanza kabisa wanachokipenda.
It don't matter what they are watching.
Haijalishi ni kitu gani wanakiangalia, wanaendelea kuangalia tu, wanaendelea kuangalia tu, wanaendelea kuangalia tu.
They are watching. They keep watching. They are keeping watching. When the movie comes out, they are the first to know what is the movie's title.
Ikiwa kuna movie mpya ambayo imetokea, wanakuwa ni wao wa kwanza kujua titre ya hiyo movie, jina ya hiyo movie.
We are Christians, but we don't even know the name of the apostles, the disciples of Jesus, but we know all the film stars.
Tuko Wakristo lakini hatujui hata wa mitume wa Yesu, ila cha ajabu tunajua mastaa wote wa mamovie.
And you are sitting there, you are watching.
Na unaendelea kukaa hapo tu unaangalia tu, unaendelea kuathirisha mafikiri yako yasiyo mema.
You are watching. You are poisoning yourself. You are setting your mind on those things.
Unaweka mafikiri yako katika yale yale mambo,
Because sooner or later you're going to realize that you are becoming dependent on that.
na baadaye utakuja kugundua kuwa unakuwa sasa ni kama unategemea hicho kitu sana.
Set your mind on the things above.
Endelea kuweka mafikira yako katika mambo yaliyo juu.
In the verse 5,
Katika mstari wa 5
something that is said here, I want us to read this together.
kuna jambo ambalo limesemekana hapa, nataka tulisome pamoja.
In In verse 5, we want to go back there. So, verse 3, for you have died.
Verse 3.
Verse 3, for you have died, and your life is hidden with Christ God.
Yeah,
When Christ, who is your life, is revealed, then you also will be revealed with him in glory.
tunataka turudi mara moja katika mstari wa 3 unaosema, kwa maana mlikufa na maisha yenu yamefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Endelea.
Wakati Kristo aliye uzima wetu atakapofufuliwa, nanyi vile vile mtafufuliwa pamoja naye katika utukufu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
I want to ask you,
Nataka nikuulizeni,
are you careful about the devil?
kweli mko makini kuhusiana na shetani?
Are you careful about the trap of the devil?
Mko makini kwa kuangalia mitego ya shetani?
The devil attacks one major point in us is the mind.